Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi isapia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallimu tasliman wa ba'd. Ahibana fillah, fa inna az-zawaj fil Islam laysa mujarrad alaqatan dunyawiyya bal huwa mithaqun ghalidhun wa mas'uliyatan 'aziman tuqawwam ala asasi rabbaniya. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu hususan wanawake, bila shaka mnaendelea vizuri na mupo na afya iliyokuwa njema. Yeyote katika ninyi kama yupo mwenye changamoto ya kiafya, tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tabaraka wa ta'ala ajalie awe na afya iliyokuwa njema. Lakini pia mitihani moja inawezekana ikamkuta mwanadamu katika maisha yake, basi ajue na aweke akilini ya kwamba ni sehemu ya maisha yake yeye kupewa mitihani. Ndugu zangu katika imani, leo biidhnillahi subhana tutajikita kuweza kukumbushana katika semina yetu hii ya madarasa yetu hii fupi na muhimu sana. Tutajikumbusha mada muhimu ambayo tutasema as-sabr wa husnu tawasul wal hikmat fi tasarruf. Ndiyo msingi mkuu wa kulinda ndoa, kwa maana kwamba mwanadamu anapokuwa ameshikamana, kwa maana anapokuwa ndani ya ndoa na akashikamana na vitu vitatu. Kitu cha kwanza akashikamana na subra, lakini kadhalika kitu cha pili akashikamana na mawasiliano mazuri, husnu tawasul, na jambo la tatu akashikamana na busara, hikma fi tasarruf, hikma. Sasa hivi vitu vitatu hivi ndiyo siri kubwa ya kuimarisha ndoa, lakini kadhalika ndiyo siri kubwa ya kuweza kuifanya ndoa iweze kudumu muda mrefu zaidi. Ndugu zangu katika imani, inawezekana mkawa mwajiuliza why ustadhi amechagua tena mada ambayo kimsingi inaendana na yafanana fanana na mada ya last week. Inawezekana kweli na ukawa sahihi kwa kile ambacho unachokisema ama pengine unachokifikiria, lakini niseme ya kwamba yani nimekaa nimefikiria na kutafakari ya kwamba ni muhimu sana watu waweze kukumbushwa kuhusu yale ambayo wanayoyapitia. Tumefanikiwa kutatua baadhi ya changamoto kadhaa za ndoa. Yaani ukitazama changamoto kubwa huwa mara nyingi zinajitokeza ukiangalia ni mume ama mke alishindwa kuwa na moja katika hivi vitu vitatu. Subra, jambo la kwanza hilo. Subra inawezekana alikosa. Husnu tawasul, namna ya communication skills, yani jinsi ya kuwasiliana na mwenza wake. Ama pengine mume ama mke alikosa kitu kinachoitwa hikma, alhikmatu fi tasarruf, yani busara katika kutatua matatizo, busara katika kuyaendea mambo. Sasa ndugu zangu katika imani, sisi sote hapa tuliopo hapa, kila mmoja wetu ana dhamira nzuri kuhusu ndoa yake. Yaani hakuna katika mwanadamu ambaye anasema kwamba mimi naingia katika ndoa, halafu lengo lake katika ile ndoa anayokwenda kuifuata, lengo lake ni kwamba aende akakae tu, just kukaa, akichoka ameondoka. Hapana, badala yake lengo kubwa ni kwenda kupata furaha. Lakini sasa furaha ile huwa inaondoka na inabadilika kuwa huzuni. Why? Kwa nini? Pale yanapokosekana haya mambo matatu: subra, husnu fi tawasul, wal hikmatu fi tasarruf. Haya mambo matatu yanapokosekana, lazima dhamira ya ndoa ibadilike. Badala ya kukaa kwa upendo, watu watakaa kwa kuvumiliana, au watu watakaa ili siku ziende. Kwa maana kwamba ndio unamsikia mtu aidha awe mwanamke au mwanaume katika ndoa, si ajabu kumsikia mtu akisema mimi bora ya jana kuliko leo. Yaani kwake yeye kila siku inakuwa ni mbaya zaidi. Si ajabu kumkuta aidha ni mwanaume au mwanamke hajawahi kupata furaha hata siku moja, kusema kwamba leo nimetabasam ndani ya ndoa yangu. Zaidi inakuwa ni mtu wa kumwaga machozi, na hii inaweza ikawa ni pande zote mbili, aidha ni mwanamke ama mwanaume. Sasa ndugu zangu katika imani, kwa wale ambao hawajaoa wala kuolewa, inawezekana pia wanasikiliza maudhui hii. Kwa wale ambao hawajaoa wala kuolewa, ndugu zangu katika imani, ni kwamba ndoa inadumishwa na misingi mitatu. Ingawa kuna vitu vingine ambavyo vinadumisha, lakini misingi ya awali kabisa ni hii mitatu. Lazima wanandoa wawe na subra, lazima wanandoa wawe na hikma, lazima wanandoa wawe na communication skills. Ndugu zangu katika imani, tukianza na upande wa subra, ni lazima kila mmoja atambue ya kwamba katika maisha yake mwanadamu lazima atapewa mitihani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika maisha ya mwanadamu lazima mwanadamu atapewa mitihani. Na mada hii ya leo imelenga kuweza kuijenga ndoa ya Kiislamu, hususan wanawake pamoja na wanaume, kwa misingi bora ya Uislamu, kwa misingi bora ya Qur'ani na Sunna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, lazima mujue ndoa bila ya subra haiwezi kudumu. Mwanamke atakutana na changamoto nyingi sana katika ndoa, na hii iwe Ni ufahamu kwa mwanamke ambaye hajaolewa na mwanaume ambaye hajaoa bado. Katika maisha ya ndoa kutakuwa na changamoto nyingi. Changamoto hizo zaweza kusababishwa na mambo yafuatayo. Inawezekana ikawa ni aina ama tabia za mwanaume ama za mume ambaye aliyekuwepo naye, ama tabia za mke aliyekuwa naye. Naeleweka vizuri? Kuna wanaume unakuta labda wana tabia hizi ambazo hizo tabia wanawake wanachukizwa nazo sana, na wanawake wamkuta tayari mtu kashaingia kwenye ndoa anakuja kuona tabia ambazo mwanaume anakuwa anachukizwa nazo sana. Lakini pia inawezekana mitihani hii ikawa katika mazingira ya kifedha. Inawezekana mara ya kwanza mmeoana, mashaallahu taala, mume pengine ana pesa vizuri, riziki yaingia vizuri, ama pengine mke anafanya kazi zake na kadhalika, riziki yapata vizuri. Inawezekana suddenly from nowhere kile kipato ama ile moment ikawa imetoka, maisha yakawa duni. Hiyo pia ni aina ya mtihani ambao mwanadamu ama mwanandoa anaweza kukutana nayo katika ndoa yake. Lakini pia inawezekana changamoto kubwa ikasababishwa kutokana na ule utofauti wa kifikra na kadhalika. Yaani kwamba kila mwanadamu ni namna ambavyo alivyolelewa. Kumbuka pale mmekuja kukutana watu ambao wameleleka katika ama kutoka katika malezi tofauti tofauti. Huyu amelelewa hivi na amekuzwa hivi na wazazi wake, huyu amelelewa hivi amekuzwa hivi na wazazi wake. Mnakuja kukutana pamoja na tabia zenu ni lazima ziendane. Hapo sasa ndiyo changamoto inapokuja kutokea. Lakini kadhalika inawezekana changamoto nyingine ikatokana na mazingira tu ya ufahamu wa mtu, jinsi ya kukabiliana na changamoto zilizopo katika maeneo yanayomzunguka. Wanadamu wanamsema huyu anafanya hivi, huyu anafanya yale maneno, inawezekana pia ikachangia kuwa ni miongoni mwa vikwazo ambavyo vinampelekea mwanadamu kuweza kupata changamoto katika ndoa yake. Sasa ndugu zangu katika imani, kwanza tuanze na aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani Suratul Rum aya 21. Allah subhanahu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika ila akhir al-aya. Lakini pointi yetu hapa ni wa rahma, kwamba katika ishara za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ishara ambazo zimeonyesha kwamba existence, availability, uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba ni kuwaumba wake na wanaume, kuwaumba wake zenu kutokana na ninyi, kwa maana kwamba wanaume kuumbiwa wanawake, lakini kadhalika wanawake kuumbiwa wanaume kutokana na material yale yale. Yaani mwanamke leo hawezi kuolewa na mwanaume wa kijini, wala mwanaume wa kijini hawezi kuolewa na kuoa mwanamke wa kibinadamu. Binadamu hawezi kumuoa jini na jini hawezi kumuoa mwanadamu. Why? Kwa sababu material yao ni tofauti. Kwa hiyo khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, na akaweka nini? Litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu. Kwa hiyo manake dhamira kubwa ya watu kuoana wapate utulivu. Sasa ule utulivu unapoondoka ndo tunaleta sasa mada kama hizi, katika ndoa itatakiwa hivi, itatakiwa hivi. Sasa ndugu zangu katika imani, suala la kwanza, jambo la msingi sana ambalo kila mmoja anapaswa kuweza kulifahamu, ajue kabisa as-sabr asasu dawamu ziwaji. Subra ndiyo msingi wa kudumu kwa ndoa. Subra, uvumilivu, ndiyo msingi wa kudumu kwa ndoa. Sio ni watu ndoa wamekaa miaka 10, mashallah, pengine kama wazazi wako mpaka sasa hivi wapo pamoja, si ndio? Kama pengine una rafiki yako kama mama mdogo, kama anti yupo na uncle mpaka kesho. Sio ni tu amekaa miaka yote hii 20, miaka yote 30, miaka 40 ndani ya ndoa mpaka wanakuja kuzeeka kwa pamoja. Wamepitia mambo mengi sana. Kwa hiyo sema as-sabr asasu dawamu ziwaji. Subra ndiyo msingi mkuu wa ndoa kuweza kuimarika, kuweza kudumu. Hakuna ndoa isiyo na mitihani. Subra humsaidia mwanandoa, awe mwanamke au mwanaume, kudhibiti nafsi, kuhifadhi ndoa na kupata ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nilisema awali, Katika lecture ya nyuma iliyopita nilisema ya kwamba yani mwanadamu anapokuwa anaingia katika ndoa awe na dhamira ya kwamba mimi naingia katika ibada. Yani, na hii nawahusia sana dada zangu ambao bado hamjapata nafasi, hususan wanawake, kwa sababu kidogo huwa wanakuwaga na mitihani kidogo. Yani mtu aweke katika mindset yake, aweze kutambua, aweke katika ubongo wake ya kwamba mimi naolewa ili iwe nini? Yani kwa wewe ukhti ambaye hujaolewa mpaka sasa, siku ukitaka kufanya maamuzi ya kuolewa, yani watakiwa ujiulize, kwa nini ninaolewa? Yani ukishapata jibu la swali hili, nenda katika ndoa. Lakini kama hujapata jibu la swali hili, usiingie. Kwa sababu gani? Innamal a'malu binniyat. Yani nia yako ndio itakayokufanya uweze kukaa na kusimama katika lile jambo unaloliendea. Sasa jawabu lake nililitoa last week, nikasema dhamira kubwa ya ndoa, mtu aingie katika ndoa kwanza iwe ni sehemu ya kwamba kwenda kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ninavyotekeleza ibada ya kuswali, ibada ya hija, ibada ya umra, ibada sijui ya kutoa sadaka, ibada ya zaka, ibada ya nini. Naeleweka? Yani mtu aingie katika ndoa, dhamira yake kubwa iwe ni kwamba ninakwenda kwa ajili ya ibada. Lakini changamoto ni kwamba ukitazama wanandoa wengi, ukimuuliza kwa nini umeingia katika ndoa, yani nia yake ile thabiti kabisa kwamba kwa nini umeingia katika ndoa, hatakuwa na jibu la msingi la kusema kwamba ili nipate stara. Of course haya wapata stara. Je, unaijua the main point of you to get in marriage? Unajua sababu kubwa ya wewe kuingia katika ndoa ni nini? Stara peke yake haitoshi peke yake, kwa sababu waweza kupata stara lakini ndani yake una madhara. Inawezekana ukapata stara lakini stara hiyo bado inavuja. Lakini kwani wangapi ambao wameingia katika ndoa kwa lengo hilo la kutaka stara, lakini mwisho wa siku wameondoka katika hizo ndoa? Kwa nini? Kwa sababu dhamira yao haijakwenda pale kwa mfumo wa ibada. Why nasema hivi? Nilisema last week nikasema, yani mtu kama atakuwa, yani wawili wakiwa wameoana lillahi, sawa? Kama wawili watakuwa wameoana, first of all the first priority is lillahi, kwamba mimi nalifanya hili jambo kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtu ukimuuliza kwa nini waswali, kwa nini unaswali, kama hatakuwa anajibu basi huyu hajui anachokifanya. Lakini kwa nini waswali? Ni kwa sababu ninataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu leo ukimuuliza kwa nini unaolewa, kwa ajili nipate stara, huyu bado hajajitambua kwa nini anaingia katika ndoa au kwa nini yupo katika ndoa. Kwa hiyo suala la kwanza, watu lazima waingie katika ndoa. Mtu atakapoingia katika ndoa lillahi subhanahu wa ta'ala, mtu hatakuwa kiburi. Kama mwanaume hatomfanyia dhulma mkewe, kama mwanaume hatomtesa mke wake, kama mwanaume hatomfanyia mambo ambayo ni ya ukatili dhidi ya mke wake, na kama ni mwanamke atajitahidi kumpenda mke wake. Wai wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika jambo la kheri, katika masala ya ibada, wenye kushindana katika hayo masaili ya kheri waweze kushindana wengi zaidi, washindane mara kwa mara kwa mara. Sasa migogoro mingi, changamoto nyingi inatokea kwa sababu dhamira yetu kubwa sisi hatujaingia mule kama sehemu ya ibada, tumeingia tu kama sehemu ya starehe. Sasa ile starehe muda mwingine inapokuwa inaondoka, halafu dhamira ya ibada haipo, hapo ndiyo mitihani na mwanya wa kuweza kupatikana matatizo mengi ndiyo unapoonekana. Kwa hiyo mtu anapoingia katika ndoa, mitihani yote hii inaweza kusoviwa kwa dhamira ya kwamba mimi ninafanya hivi na kwa lengo la ibada. Kuna wengine unajua katika ndoa ni jeuri sana. Inawezekana Ukapokea kesi, labda kesi ya kusovo, ya kutatua tatizo, tatizo likaonekana direct ni la mwanaume kwamba hamfanyii vizuri, hamfanyii haki mke wake, lakini unajaribu kumpa nasaha kadhalika na kadhalika, hataki kubadilika. Why? Huyu mtu manake dhamira yake haijakuwa ni ndoa, kwa sababu dhamira yake haijakuwa ni ibada. Kwa sababu ingekuwa ni ibada angekubali, angekuwa ni rahisi kurekebishika. Kwa nini? Kwa sababu kama kosa amelijua na ninakosea katika hili jambo langu la ibada, maana yake ingekuwa ni rahisi yeye kuweza kujibadilisha ili aendelee kuvuna zile thawabu. Lakini kwa kuwa dhamira sasa haijakuwa dhamira kuu, dhamira mama haijakuwa ni ibada, ndiyo hapo unaona kwamba mtu pengine mwanamke kakosea chumvi kidogo, maneno na nini, talaka ya kwanza. Sasa haya masaili haya, suala la kwanza lazima tujue ya kwamba suala la subra ni moja katika misingi ya dini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin, enyi mlioamini tafuteni, takeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya subra na kufanya ibada ya sala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wenye kusubiri, wenye kufanya subra. Kadhalika Allah tabaraka wa ta'ala anasema katika Suratu Az-Zumar, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ahadi ya kwamba wenye kufanya subra watapewa malipo yao bila ya hesabu, bila ya kipimo, hawatofanyiwa hesabu. Yaani ujira wao sijui kwamba huyu atapata thawabu 10, bighairi hisabu, uncountable. Sasa dada yangu katika imani, kaka yangu katika imani, ndugu Muislamu, najua inawezekana ukawa unapitia changamoto katika ndoa yako. Inawezekana uliyekuwa naye hataki kukusikiliza. Inawezekana we mwanamke uliyekuwa naye hataki kukusikiliza. Sio tu pengine kukusikiliza, kuna changamoto nyingi ambazo unazozipitia, kuna mambo mengi ambayo unayoyapitia. Mwanaume pengine ana shida nyingi sana, pengine mnapitia na economic problems, mambo ya kifedha na kadhalika. Inawezekana mwapitia hali fulani ya maradhi katika ndoa yenu. Jambo la msingi sana, shika hili ya kwamba mimi nimekuja katika nini? Okay, nimekuja katika ibada. Hivi ibada inaweza ikawa rahisi tu bila ya kufanya subra ndani yake? Hapana, haiwezi kuwa rahisi bila ya kufanya subra ndani yake. Na je, ninapofanya subra kwa Allah subhanahu wa ta'ala ninapata malipo? Sipati? Ninapata nini? Allah subhanahu wa ta'ala ameniahidi mimi atanipa nini endapo nitakapofanya subra? Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya siku atakuja kunipa ujira wangu mimi pasi na kunihesabia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, no matter what are you going through, no matter what you going through, but the best important thing is fanya subra kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pale moyo wako unapokuwa umeumia sana, umechoka sana na mateso, unahisi bora ujiue, uweze kuondokana na haya madhila na changamoto hizi unazozipitia na mambo magumu ambayo unayoyapitia. Hapana. Ukiisoma hii aya, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapa ujira wale ambao wamefanya subra, atawapa ujira wao bila kuwatazama. Hebu just imagine umefanya subra katika hii dunia miaka 10 ama miaka 20 ama miaka 30 ama miaka 40. Inawezekana umemfanyia subra mume wako, ama kama mume wamfanyia subra mke wako kwa muda huu wa miaka ya duniani ambayo yenye kuhesabika na ya muda mfupi. Just imagine mbele ya Allah unakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, anakuonyesha kitabu cha matendo yako. Mja wangu, ulifanya makosa haya, ilibidi nikuadhibu, lakini kutokana na ibada ya subra ambayo ulioifanya lillahi, sitokuadhibu na nitakuacha huru na moto, sitokuadhibu na wala sitokuingiza motoni.
nitakuingiza katika pepo. Utajisikiaje? Ni moment ambayo iliyokuwa yenye raha kiasi gani? Hiyo lazima kila mmoja akae chini, atazame, ajitazame nafsi yake ya kwamba mimi kuna mengi sana ambayo nayoyapitia, lakini hii ni ahadi. Am hasibtum an tadkhulu aljannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhum ad-dharra massatuhum al-ba'sa wadh-dharra hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Hivi kwamba watu wanadhani kwamba wataishi tu maisha mazuri mazuri tu ya starehe A to Z, na nyinyi ilhali hatujawapa mitihani kama ile ambayo imewapata watu ambao wamepita kabla yenu. Kuna watu wamepata mitihani zaidi. Alafu jambo lingine bora sana, mwanadamu anapokuwa anapata mitihani ni njia rahisi na ni vizuri sana akawa na imani ya kwamba Allah amenipa mtihani huu kwa sababu ameniona imani yangu ni ya juu. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema afahasibatum an tadkhulul janna, yani kwamba nyinyi mnadhani kwamba mtaachwa tu hivi hivi muingie peponi kiurahisi tu bila ya kufanyiwa kupewa mitihani. Sasa hii ni ngumu sana. Kwa hiyo katika imani unapokuwa when you going through problems, unapokuwa unapitia mitihani kadhaa katika maisha, njia ya kwanza usikimbilie kukata tamaa. Kama ni mwanamke, njia ya kwanza isiwe rahisi sana kuomba talaka. Hapana, usiombe talaka. Sababu gani? Ukiomba talaka inawezekana yale matatizo ambayo uliokuwa ukiyapitia, inawezekana ndio njia yako ya kutatuliwa madhambi yako. Inawezekana nyuma kuna kitu ambacho ulimkosea Allah, kwa huruma yake Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka uweze kuadhibiwa na moto wa Jahannam, akakupa mtihani ule iwe ni kama kifutio cha matatizo, I mean kifutio cha makosa uliyoyafanya. Inawezekana. Dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni moja katika jambo muhimu sana. Unapokuwa unafanya subra, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Why? Sababu yeye ndo aliyekupa hiyo mitihani na yeye ndiye mwenye kuiondoa. Kwa hiyo inawezekana mume wako anapitia changamoto ya pesa. Inawezekana katika ndoa yako mume wako pengine anaumwa miaka kadhaa, yupo kitandani, wewe umekuwa ni mtu wa kuuguza tu. Hapana, usikate tamaa. Kuna muda fikra zinakujia kwamba niondoke. Hapana, usiondoke. Si njia sahihi na bora zaidi ya kuweza kuondoa tatizo. Pambania, inawezekana hiyo ikawa ni sehemu ya pepo yako. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya Kiyama mwanadamu atapewa fursa ya kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana ile fursa utakayopewa ukawa unaelezea, ya Rab, mimi nilimfanyia subra mume wangu pamoja na madhila aliyokuwa akinifanyia, lakini nilifanya subra, nilikuwa ni mwenye kukuomba wewe ya Rabbi, na wewe unajua ya Rabbi, naomba nisamehe makosa yangu. Kwa hiyo inawezekana hiki ambacho sasa hivi unataka kukimbia kikawa ni sehemu ya brush kwa Allah, unakwenda mweupe kabisa. Sasa kitu gani ambacho bora zaidi? Aidha uweze kufanya subra katika haya maisha ambayo yenye kuhesabika na yana muda maalum, ama uende ukaingie katika orodha ya radhiyallahu anhum wa radu anhu, ama khalidina fiha abada, innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum ajrun ghairu mamnun, innal ladhina amanu wa amilu salihati innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabb. Unataka kuingia katika listi ya aina kama hii? Maana yake yule mwenye kufanya subra kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, Allah tabaraka wa ta'ala hapotezi, haachi kumlipa yule ambaye amefanya ujira, amefanya mema kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa hiyo suala la subra katika ndoa ni moja ya nukta ya msingi sana kuweza kuhakikisha watu wanakwenda, wanafikia level nzuri za kimaisha. Siwe na haraka sana, na inawezekana Hata sasa hivi subra inaingia popote pale. Subra inawezekana mara ya kwanza ulipata mitihani, umefanya subra na Allah subhanahu wa ta'ala akaja kukupa kitu ambacho ni bora zaidi ya kile ambacho ulichokuwa nacho mara ya kwanza. Why? Kwa sababu ulifanya subra kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La ungesema ukate tamaa by that time. Wangapi ambao walipitia madhila makubwa baada ya kuondoka, wakafanya subra na wakalia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala akawapa kitu kilichokuwa bora zaidi, akawapa furaha za maisha yao. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, suala la subra, Allah subhanahu wa ta'ala haongopi. Ukifanya subra, malipo yako Allah subhanahu wa ta'ala yapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, anasema wama utiya ahadun ataan khairan wa wasi'un min as-sabr. Mwanadamu, hakuna mtu ambaye amepewa zawadi bora sana na pana kuliko swala la subra. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo as-sabru dhiya, subra ni mwanga. Mtu akitaka kuwa na mwangaza katika maisha yake awe na subra. Na Ibn Taymiyyah, Amin Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema katika kauli yake anasema as-sabru fil hayati az-zawjiyya nisfu al-aish, yani subra katika maisha ya ndoa ni nusu ya maisha yenyewe. Ukitaka maisha yako ya ndoa yawe marefu, kuwa na subra. Hakuna mwanadamu ambaye ametimia. Jitahidi umvumilie uliyekuwa naye. Ukitaka leo kubadilisha kila siku utabadilisha wangapi, ndugu yangu katika imani? Kwa hiyo kuvumilia ni jambo la msingi sana. Lakini katika kuvumilia huko kuna jambo lingine, as-sabr ala akhlaq ziwaj. Uvumilie pia, uweke katika akili yako kwamba mume wangu ama mke wangu atakuwa na tabia hizi. Kuna tabia ambazo zitakuwa zime reflect out, zitajitokeza. Kwa hiyo as-sabr ala akhlaq ziwaj, kusubiri kutokana na vitimbwi, kuvumilia tabia za mume ni moja katika jambo la msingi sana. Why? Kwa sababu muda mwingine wa asa an takrahu shay'an wa yaj'alu Allahu fihi khairan kathira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura An-Nisa, kuna muda mweza mkachukia jambo na Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo jambo mnaolichukia akaleta khairi nyingi zaidi. Inawezekana leo amdharau uliyekuwa naye kwa sababu pengine kipato chake kidogo, kwa sababu pengine ana hali hii, pengine ana maradhi haya. You never know what is going to happen tomorrow. You never know, hujui wewe nini Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumpatia. Kwa hivyo asa an takrahu shay'an wa yaj'alu Allahu fihi khairan kathira, huenda mkachukia jambo na Allah tabaraka wa taala akaweka khairi nyingi ndani ya lile jambo. Kwa hiyo siwe rahisi sana kuweza kukata tamaa. Mwanamke, jitahidi uvumilie tabia za mume wako. Kuna mambo ambayo of course hayavumiliki, lakini kuna mambo ambayo ni rahisi mtu kuweza kuyavumilia. Mfano, umeishi na mume wako kwa muda mrefu, miaka 10, 15, 20, miaka mingapi kadhaa. Suddenly amekuja kupata maradhi in between, amekuja kupata maradhi katikati. Mvumilie, usiseme kwamba mimi naondoka bwana, nimekuja. Hapana, huenda Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kumponyesha na akampa kheri nyingi zaidi. Kwa hiyo ukiwa unakaribia kukata tamaa katika moment kama hiyo, ujiambie nafsi yako, ikumbushe aya Allah subhanahu wa ta'ala, fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'alu Allahu fihi khairan kathira. Huenda mkachukia jambo na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya hilo jambo ndanimo yakaweka khairi nyingi zaidi. Ndio baadaye unakuja kujiuliza kwamba kwa nini nilifanya vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yafraku mu'minun mu'minahu in kariha minha khalaqan radiya minha akhar. Maana yake kwamba mume asimchukie mke wake na wala mke asimchukie mume. Kwa sababu gani? Akichukia tabia moja, basi anatakiwa aweze kuridhika na tabia inayofuata. Maana yake ni kwamba yani leo wewe katika hayo maisha yako inawezekana kuna mambo ambayo mume wako anayafanya na wewe unakuwa ni mchache wa subra, si ndio? Inapotokea kwamba umekosewa, wewe unataka kukimbilia kudai talaka haraka sana, ni mrahisi sana katika kudai talaka.
Huyu mume wako ama mke wako kuna kheri nyingi ambazo amekufanyia. Wala tansau alfadla bainakum, and do not forget the favor that you have done among you. Msisahau kheri, mambo mazuri ambayo mmefanyiana kati yenu. Nieleweke vizuri. Kwa hiyo ni moja katika jambo muhimu sana, mwanadamu anatakiwa aweze kuvumilia tabia za mtu mwingine, lakini watu wawe na jambo moja muhimu sana la msingi, wawe na husnu tawasul baina zawjaini. Watu wawe na ile husnu tawasul, yani mawasiliano mazuri. Kuna watu unajua wana tabia mbaya sana, and I don't know why, sijui ni kwa nini, ni namna ambavyo pengine walivyolelewa, pengine aina ya I don't know, yani nikisema hivi sijui kama nitakuwa na kashfu, yani kwamba ni aina ya wazazi waliowalea, aina ya malezi walioyapata kutoka kwa wazazi au kadhaa. Kuna watu wana maneno machafu sana, mabaya sana. Hivi tushawahi kujiuliza ya kwamba nyinyi hamwezi ama sisi wanadamu hatuwezi kuzungumza jambo lolote, right? Hatuwezi sisi kuzungumza jambo lolote, min qaulin, jambo lolote, kauli yoyote, sawa eh? Illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa katika hilo jambo tayari limesharekodiwa. Kama ni baya, malaika anayerekodi matendo ya mambo mabaya tayari kishalichukua. Hivi mwanadamu ambaye anadiriki pengine kumtukana mwenza wake, kuna watu, Allahu musta'an, kuna mtu ananyanyua, anadiriki kunyanyua ulimi kumtukania mtu mama yake. Kama ni mwanamke pengine atamtukana mama wa mume wake, kama ni mwanaume atamtukana mama wa mke wake. Yani kwamba Allahu akbar, Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki sana katika haya maisha yetu. Lakini jambo la msingi sana katika maisha ya ndoa ni husnu tawasul baina zawjain. Ili ndoa iweze kudumu, wazazi ama wanandoa wawili wawe na mawasiliano yaliyokuwa mazuri. Hapa ndo tunarudi katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara anaposema, waqulu linnasi husna, zungumza na watu vizuri. Kuna watu hawana mawasiliano mazuri katika ndoa zao. Vipi, ushapika? Mbongo zangu hujanifulia? Kama ni mwanamke na yeye, kwa hiyo hela ya mchana nani atafuta? Mbona hapa mezani hujaweka pesa? Yaani kauli ambazo kimsingi mwanadamu hazimpendezi, hata Allah subhanahu wa ta'ala hazimpendezi. Katika ndoa jitahidi kuwa ni mtu ambaye romantic. Yaani jitahidi kuwa ni mtu ambaye hasira zako, try to maintain your angry. Jitahidi uzuie hasira. Ulimi huu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna siku mtu mmoja katika masahaba alimuendea akamuuliza, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, nipe wasia. Akamwambia jizuie ama zuia huu, akamuonyesha ulimi wake, zuia huu ulimi. Ndugu zangu katika imani, swala moja la msingi sana, hata watu wa saikolojia, kwa maana kwamba wataalamu wa masala ya psychology wanasema, yani mtu ambaye mwenye kauli nzuri ndiye mtu ambaye anapendwa zaidi na watu. Mwanamke ambaye haambiwi maneno mazuri, katika moyo wake kuna asilimia karibu 70 ya chuki dhidi ya yule mwanaume anaishi naye ndani. Kuna wengine hawawezi kureflect kwa maana kwamba kujionyesha moja kwa moja kwamba amechukiwa, lakini kuna mtu anaishi maisha anatamani bora aweze kuondokana na yale maisha, bora yule mtu afe. Swala la kauli imekuwa ni changamoto moja kubwa sana ambayo watu wanashindwa kuweza kuimaintain. Sema maneno mazuri. Ukiwa unaomba kitu, jitahidi kuomba kwa hekima na busara. Husnu tawasul Mawasiliano yawe mazuri. Kwani mfano tu, najua kuna watu wameshaishi kwenye ndoa kwa muda mrefu, kwa hiyo wameshachukulia yale mazoea ya kawaida. Hivi kama ni mwanamke akamuita mume wake mpenzi wangu, kuna uharamu kiasi gani? Kama ni mwanamke akamtumia mume wake message ambayo ni nzuri, kuna mtu ambaye anakataa message ambayo nzuri? Kama ni mwanaume akamuita mke wake majina mazuri, kuna mtu ambaye anakataa majina mazuri? Lakini tayari watu wameshajitengenezea dhana ya kwamba hao ukiwachekea hawa watakupanda kichwani. Hapana. Na hapa katika suala la kauli nzuri, hususan wanaume wanashindwa sana, ama tunashindwa sana. Lakini wanashindwa kwa sababu mimi sishindwi. Wanashindwa, sio mimi. Wanashindwa. Wanaume wengi wanafeli sana katika hii sehemu, jinsi ya kuzungumza na mtu. Inawezekana ukawa umerudi nyumbani, umemkuta mke wako ni very sad, pengine amekasirika from nowhere, just amekasirika tu. Kama mwanaume ambaye mwenye ufahamu na mwenye mapenzi ya kweli na mwenye huruma, hatotaka hatoingiza hasira juu ya hasira, hatoingiza huzuni juu ya huzuni. Atakachokifanya, atahitaji kutumia kauli nzuri ili kuweza kufanya nini? Kutatua changamoto iliyoonekana. Lakini sasa kuna wanawake hawajawahi kudeka katika ndoa zao, subhanallah. Yaani kwamba mwanamke ajinunishe pale ndani atapigwa makofi. Yaani umenuna pengine intentionally, kwa makusudi na dhamira kwamba akirudi pengine akubembeleze na kadhalika, lakini anarudi na yeye amenuna. Yaani akikuona umenuna na yeye anaongeza kununa. Mtanuniana hata siku tatu. Kama mwanamke hujacheka, jambo ndo litapita hivi. Sasa watu wanashindwa kuwa na ile yani atawasul, communication skills, mtu jinsi ya kuzungumza na mwenza wake, husnu tawasul baina zawjaini, mtu jinsi ya kuzungumza na mume wake bado hajajua. Mume kuzungumza na mke wake watu bado hawajajua. Leo mfano tukawa tunaulizana, kwa sababu wengi wetu hapa tupo katika ndoa, lillahi alhamd. Tukawa tunaulizana tu swali rahisi, ni mara ipi ya mwisho, sawa sawa, eh? Ni siku gani ya mwisho kwa wewe mwanamke mume wako kukwambia labda pengine my baby? Haijalishi umri wako ni kiasi gani, haijalishi una umri gani, swala la furaha bado linahitajika, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala aliposema litaskunu ilaiha, ili muweze kuishi nao, muweze kupata utulivu na furaha kwa baina katika hizo ndoa zenu, hakutaja umri kwamba limit ya furaha iwe mwisho miaka 30, limit ya furaha iwe mwisho miaka 40, limit ya furaha iwe mwisho miaka 60. Hakusema hivyo. Yeye alizungumzia ndoa in general. Sasa nikikuuliza wewe labda mwanamke kwamba mume wako ni mara ipi ya mwisho ama ni siku gani ya mwisho ukiwa unapekua ama pengine ukiwa unafikiria, aidha alikwambia kwa maneno ama kwa maandishi kwamba mke wangu nakupenda sana, au pengine akakuita majina mazuri ya kukufurahisha, akaacha akapunguza kidogo kukuita Mama Rama, Mama Juma, Mama Isa, akakuita majina ambayo ni very sweet, akakuita my sweetheart, akakuita nani, akakuita majina ambayo ni mazuri yenye kukudekeza. Ni mara ipi ya mwisho? Lakini kama ni mwanamke, ni mara ipi ya mwisho kuweza kumtumia ujumbe mzuri mume wako wa kumfariji, wa kuonyesha kwamba mapambano anayoyafanya wewe una appreciate, kuonyesha your appreciation. Appreciation yako ni ipi? Mara yako ya mwisho ulionyesha message ipi ambayo inaonyesha kwamba Sisi tumeridhika na huduma anazotupatia, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuongezee kheri. Hakika unapambana sana. Yani from nowhere tu pengine mume wako amekwenda kazini, no matter, haijalishi kazi gani ambayo anafanya, lakini mara yako ya mwisho lini kumwambia mume wako majina mazuri, kumwambia mume wako pengine maneno mazuri yenye kumfurahisha zaidi? Pengine unapoona kwamba hapa labda nahitaji ya kijora, nahitaji ya nini, abaya jipya, ndio aanza kumwambia. Kwa hiyo watu wawe na mawasiliano yaliyokuwa mazuri. Ni mara ipi ya mwisho wewe mwanaume kumwambia mke wako, nisamehe mke wangu, nimekosea, mimi ni mwanadamu, nisamehe na kadhalika? Kwa hiyo lazima watu waweze kujifunza communication skills, husnu tawasul baina zawjain. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Fussilat aya 34, anasema idfa billati hi ahsan, kwa maana kwamba ondoa uovu kwa lililo bora zaidi. Maana yake ni nini? Ondoa stresi za mume wako ama mke wako kwa kuweka kilicho bora, kwa kureplace kilicho bora zaidi. Mtu awe na uwezo wa kusoma hisia za mwenzake. Kama wewe ni mwanaume, uwe na uwezo rahisi wa kusoma hisia za mke wako. Kama wewe ni mwanamke, unapoona mume wako ni very stressful, ana stress nyingi sana, idfa billati hiya ahsan, ondoa uovu kwa kutumia neno lililokuwa bora, mambo yaliyokuwa mazuri zaidi. Mume wako ana madeni kadha wa kadha, ana changamoto hii na ile, idfa billati hiya ahsan, jaribu pale kuchombezea maneno mazuri, mkumbatie, fanya hivi, fanya hivi. Hii ndiyo idfa billati hiya ahsan. Why? Kwa sababu unapokuwa unazungumza naye maneno mazuri kwa hekima, atahisi kwamba mimi ninathaminiwa. Wewe mwanaume unapokuwa unazungumza maneno mazuri kwa hekima, waweza muda mwingine mwanamke ama mwanaume akamtazama tu mke wake usoni, akamtazama tu, hata kama si mrembo sana kiasi kile, akamsifia, akajaribu kumsifia. Ile ina wana, I mean, baadhi ya madaktari ama watu wa saikolojia wakasema kwamba mtu hata kama atakuwa anaumwa, lakini akaambiwa maneno ya kumfariji, homa yake inapungua. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema idfa billati hi ahsan, kwa maana ondosha ovu kwa kuingiza lililokuwa bora. Why? Kwa sababu unapokuwa unafanya ihsani ya kuzungumza naye vizuri, atajihisi. Of course Allah subhanahu wa ta'ala the way amemuumba mwanadamu, amemuumba kujisikia, ana kitu kile feelings, anahisi. Nyinyi wanawake waume zenu wanapotoka nje wanakutana na mitihani mingi sana, mingi sana, na hususan sasa hivi mitandao hii ya kijamii ama huko nje kila mmoja anavaa jinsi anavyotaka, wanakutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo unaposhindwa wewe kutumia busara katika mazungumzo yako, karudi kazini kachoka, na wewe unamchosha zaidi. Asubuhi anakwenda kazini, kabla hajafika kazini tayari yani kichwa kimeshavurugika. Kwa hiyo wanandoa lazima wawe na ability ama uwezo wa husnu tawasul baina zawjain. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alkalimatu tayyiba sadaqa, maneno matamu matamu matamu, maneno mazuri mazuri ni sadaqa kwa Allah. That's why I said before, when someone wants to get in marriage, he or she has to know that I'm going, why do I want to go to this marriage? Why nataka niingie katika hii ndoa? Kwa nini? Manake jibu lake utakapolipata ndio utakuja kuingiza hapa wal kalimatu tayyiba. Kwa hiyo mtu kila siku atakuwa anajitahidi kumwambia mke wake I love you my wife, kama mume wake I love you my husband, nathamini sana, wallahi tunakuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mapambano yako twayaona na nini na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu anajua not only I make him happy but also I need a pleasure for Allah subhanahu wa ta'ala. Simweki tu huyo awe na furaha peke yake.
Hiki ninachokizungumza si peke yake kwamba kitakwenda kushughulika katika ubongo wake, hapana, but napata thawabu kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio maana nikasema ukiona migogoro mingi sana yajitokeza katika ndoa, watu waweze kurudia katika dhamira. Dhamira, kwa nini mtu ameingia katika ndoa? Mtu lazima aweze kureverse, arudishe fikra zake. Kwa nini nimeingia katika hii ndoa? Nina miaka 15. Dhamira ya kuingia katika hii ndoa ni nini? Tushapata watoto 4 5. Tuna wengine tayari washasoma, washamaliza na nini, wameajiriwa, pengine wengine wana watoto, wengine tuna wajukuu kabisa. Kwa nini mpaka sasa tupo katika hii ndoa? Dhamira yake kubwa ni ibada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo neno zuri, maneno matamu kwa mwenza wako ni sadaka, si tu peke yake itampa furaha, lakini unapata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine la msingi ndugu zangu, misingi ya kutengeneza ndoa kuwa imara zaidi ni ikhtiyaru alwaqtu almunasib lilkalam. Katika hii nukta hii ya communication skills ama husnu tawasul baina zawjain, jambo la msingi sana ni ikhtiyaru alwaqtu almunasib alkalam lilkalam, yani kuchagua muda gani sahihi wa kuzungumza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Al-Imran aya ya 134, anasema walkadhimina alghaidh walafina 'anil nas, yani kwamba mtu anapokuwa anazungumza, yani hii aya ilikuwa zaidi inawazungumzia aina ya waumini, sifa za waumini, watu ambao wameingizwa katika grupu ya rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale alkadhimina alghaidh, ya wale ambao wanaozuia hasira zao, walafina 'anil nas, na wenye kuwasamehe watu. So you need to choose, unatakiwa uweze kuchagua what are you going to talk and what time you talking, ni kitu gani unakwenda kukizungumza na muda gani, when are you talking, muda gani unazungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, anasema laisa shadidu bisur'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda alghadab, yani kwamba mtu mbabe sio yule ambaye mwenye maguvu sana, isipokuwa mtu mbabe mwenye manguvu, mtu ambaye huyu anaonekana yes shujaa, ni yule ambaye yamliku nafsahu 'inda alghadab, ni yule ambaye anaituliza nafsi yake anapokuwa anakasirika. Hebu jiulize mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, wewe mwanamke, pengine umeona meseji katika simu ya mume wako, anafanya mipango pale ya kutaka kuongeza mke wa pili. Bana, wanawake huwa hawapendi sana kuongezewa mke, si ndio? Anafanya mipango ya kutaka kuongeza mke wa pili. Ama kama mume, pengine umeona message ambayo huielewi katika simu ya mume wako. Nianze na mwanaume. Wanaume wengi wamekuwa, kwa sababu mimi najitoa na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aniongoze hivi hivi, wamekuwa wanaume wengi ni wenye tabia ya kupiga wake zao. Allahu musta'an. Yaani pengine ameona message ambayo haielewi, inawezekana haimaanishi vile, lakini ye hajaielewa ile message. Tayari simu ishapasuliwa, tayari kashamnasa vibao, kashampiga ngumi mke wake na kadhalika. Ama pengine chakula hakijaiva, ama pengine hajapokea simu kwa wakati. Akifika nyumbani matusi, piga piga vyombo, nini, vunja hiki. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa shadidu bisur'a, yani mwenye manguvu ama mtu ambaye anaonekana huyu ni shupavu, si yule ambaye anapiga miereka sana, ni yule ambaye amekomaa mwili sana, huyu siye, sio. Anasema mtu imara, mtu mwenye maguvu, mtu ambaye mwenye strong kweli kweli ni yule ambaye anaimiliki nafsi yake inda al-ghadab. Ukiona mtu hawezi kujizuia wakati wa ghadhabu, anatokana matusi manini nini, huyu bado hatuwezi kumuita ni ashadid. Si mtu ambaye mwenye ustadi, mwenye uimara, siye. Na we mwanamke umekuta message katika simu ya mume wako, tayari mtu kanunua iPhone 17 yake unaipasua. Hapana, sio hivyo.
Jaribu kutumia hekima, muda gani uzungumze. Ndio kuna kisa kimoja, mtu mmoja asema kwamba nimekoma kumpa simu mke wangu. Kaulizwa why? Yule jamaa alikuwa ni imamu. Yaani si imamu, ni kiongozi msikitini. Sasa unajua tena mashekhe, muda mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa mtihani. Pesa zile za michango msikitini pale ndio zinakuwa zinaingia kule, na yeye alishampa fursa mke wake, anakuwa anashika simu yake wherever, popote pale anapotaka kwenda, mwanamke ana uwezo wa kuichokonoa chokonoa simu ya mume wake. Sasa ilikuwa asubuhi ameombwa pesa ya matumizi, akasema sina. Mwanamke akapika ugali pamoja na mboga mboga za majani pale ambazo amezipanda panda pale nyumbani, hata hazina nyanya. Mchana ndio ikapita hivyo, jioni wakala mkate tu, manake hakuna chakula. Sasa mume amekwenda kuoga, ameacha simu pale mezani. Chini pale mezani mwanamke anatazama message za miamala karibu 30, pesa zaingia tu, pesa zaingia tu. Sasa mwanamke akawa amejiuliza maswali mengi. Huyu sisi hata kula hapa hatuna. Asubuhi ametoka amesema pesa hana. Lakini mbona pesa hizi za miamala karibu 200,000, laki ngapi, mbona zaingia? Kwa haraka haraka manake ni kwamba huyu mtu anazo pesa ila anataka si tuteseke. Akitoka hapa asubuhi anaenda kula, akirudi anasema kwamba hatuna pesa. Lengo lake si tuteseke. Manake mwanamke uamuzi wa haraka aliochukua ni kuvunja ile laini, akachukua akavunja laini, akavunja vunja ile simu. Mume anarudi kutoka kuoga, sasa shida nini bosi, mume umevunja laini hakuna na nini? Anaelezea, hiyo ni pesa ya msikiti, kuna ujenzi wa msikitini ambao waendelea. Sasa hizi pesa mimi wamenichagua kuwa ni kama mweka hazina. Inaeleweka vizuri. Kwa hiyo maana yake tafsiri yake ya haraka ni kwamba lazima mwanamke ama mwanandoa wajue kwamba ikhtiyaru alwaqtu almunasab lilkalam, muda gani anazungumza na kuchagua kitu gani cha kuzungumza. Unapokuwa unafanya maamuzi, ufanye maamuzi ambayo yanakuwa yanaingia akilini. Kwa hiyo watu wajizuie katika hasira, usizungumze tu kwa kufokafoka na kadhalika. Ubabe sio kuwa yani kwamba wewe ndio uonekane ukiwa unazungumza kwa hasira. Hapana, ubabe mtu aweze kumcontrol mke wake, kama mke aweze kumcontrol mume wake, akiwa na hasira ajue muda gani wa kumtuliza na kadhalika. Jambo lingine la tano nasema alhikmatu fi nasiha. Mtu anapokuwa anatoa na ushauri, basi atoe ushauri kwa hekima, busara. Wanaume, hii nukta ya kwenu. Wanaume wa Kiislamu, kuna muda wake zetu wanakosea. Inawezekana katika swala la mavazi, katika swala lolote. Chagua, yani tazama jinsi gani ya kumpa mke wako mawaidha. Tumia hikma unapokuwa unamlingania. Tumia busara. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura An-Nahl aya ya 124, 25, aya 125, Allah subhanahu wa ta'ala anasema idfa, I mean, ud'u ila sabili rabbika bilhikma, lingania watu sawa sawa, waweze kumkubali Allah kwa kutumia hekima. Wewe nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Mpaka saizi uje swali unafanya nini? Yaani pengine mwanamke anapiga story na mashoga zake pale nje, mume kaingia ndani kafura, kakasirika, kanuna, sura imekunjika, anaanza kuliamsha pale pale nje. Mpaka kuna watu hawaendi katika nyumba za watu wengine kwa sababu ya mume kuweza kufurafura, mume kuweza kukasirika mara kwa mara. Mpaka sasa hujaswali kwa nini? Nitakuwasha makofi sasa hivi. Idfa min ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'idha alhasana. Wabadilishe, walinganie watu kwa hikma. Unapokuwa unamdhalilisha pale, Si tu kwamba utakuwa umemdhalilisha, badala yake hatoweza kuelewa na hakitomuingia akilini kile unachomweleza. Ndio maana nikasema kule nyuma, yani kwamba suala la ibada ndani yake limetaalaq, I mean suala la ndoa ndani yake limetaalaq ibada. Sasa kama ni ibada, ndani yake ibada inahitajia hikma, ibada inahitajia subra, ibada inahitajia hivi. Kwa hiyo mtu akiwa anazungumza na mwenzake atazungumza naye vizuri. Kiwango leo, mbona kwa nini hujaswali? Mbona inaonekana kama hujaswali? Ah, najua nimechelewa kupika na nini. Okay. Sasa kesho unatakiwa uswali kwa wakati. Leo umechelewa, iswali hii swala, lakini kesho unatakiwa uswali kwa wakati. Unajua mimi unaniudhi sana unapokuwa unachelewesha swala, kwa sababu unamuudhi Allah na mimi unaniudhi pia. Yaani mtu kwamba anapungukiwa nini mtu anapokuwa ana hikma katika uzungumzaji? Kitu gani pengine mtu anakuwa wazazi wake wamenyongwa, ama pengine anakuwa anavutwa uso, anakatwa viwembe, mtu anapokuwa anazungumza vizuri na mtu wake. Lakini haya yote ukitazama, ukirudi, ni kwamba watu hawajajua kwamba ndoa ni ibada na si suala ambalo la kawaida kama watu wanavyolichukulia. Ndugu zangu katika imani, kwa haraka tuende katika, tujiepushe na maneno makali katika hizi ndoa zetu. Nafikiri nimezungumza maneno yasiwe makali sana. Kwani wewe ulinichukua kwetu, umekuja umenichukua, umeniokota. Wewe umenichukua, umeniokota na kuuliza. Allahu Akbar. Kwa hiyo lazima mtu aweze kujua namna gani ya kuzungumza. Lakini jambo lingine, alafu wasafh. Katika ndoa ili iweze kudumu, hebu jitahidi uweze kusamehe. Usiwe ni mtu wa kuweka sana vinyongo katika moyo wako. Waliyafu waliyasfahu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuomba sisi, anatuhimiza waumini kwamba waumini wasamehe, wapotezee baadhi ya mambo mengine. Usiweke vitu moyoni. Waweza kumkuta mwanamke wameenda kusolve case pengine kwa wazazi, anaanza kukumbushia mambo ambayo alifanyiwa pengine miaka 15 iliyopita. Huyu si mara ya kwanza, alishanifanyia hivi, mimi nakumbuka mwaka 2001 alinifanyia hivi, alinifanyia hivi. Hapana. Hata kama wewe ulimsamehe huyu mtu alafu asema kwamba umemsamehe, unakumbushia makosa yale, hapana. Al-af was-safh, watu waweze kusamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma zada Allahu abdan bi'afwin illa izza. Allah subhanahu wa ta'ala hamzidishii mtu mwenye kusamehe isipokuwa atampa cheo, atampa heshima. Jitahidi kusamehe. Umekosewa mangapi? Mwanadamu si mtu kamili. Jitahidi uwe ni mwenye kusamehe, usiwe ni mwenye juzi nimekufanyia hivi, juzi nimekufanyia hivi, lile nimekufanyia hivi. Sio hivyo. Lazima watu wajifunze kuwa ni wenye kusamehe, lakini pia kusahau makosa. Jambo lingine ni hifdhu asraru ziwaj, ni kutunza siri za ndoa. Ni moja katika msingi mmoja bora sana ambao waweza kuwafanya watu wakaweza kudumu vizazi na vizazi. Wahifadhi siri za ndoa. Sawa sawa, eh? Sasa ndugu zangu katika imani, suala la siri za ndoa, unajua ndoa ni taasisi nyeti sana, na taasisi hiyo wakurugenzi wake, wakurugenzi watendaji, ma CEO ni mke na mume. Hivi ulishawahi kujiuliza? Ngoja leo nizungumze kwa sababu hakuna anayesikiliza ambaye ni mtoto. Kama kuna mtoto ambaye anasikiliza basi atatusamehe. Toa sauti. Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba wewe mume wako unamjua ndani nje? Yaani kile kitendo tu cha nyinyi kuweza kuonana sehemu zenu za siri, hivi ushajiuliza kwamba nyinyi hakuna tena kitu cha siri? Kwa sababu kwa mwanadamu suala la siri ni pale anapovua stara yake. Si inaeleweka vizuri? Yaani ndio maana nimesema kama kuna mtoto atasubiri kidogo. Yaani kwamba wewe umelala na mume wako, ama kama mke amelala na mke wake, si ndio? Kuna siri pale. Sasa katika nukta hii ya kuficha siri, tayib, katika nukta ya kuficha siri ni kwamba Mwanadamu lazima ajue kwamba anapomuona mwenzake, anapoishi na mwenzake, kuna mambo mengi ambayo atakayoyajua, kuna madhaifu mengi ambayo atakayoyaona. Sijui inaeleweka vizuri? Nikianzia katika suala la ambalo linajulikana maarufu sana, suala la aljimaa, si ndio? Nachukulia mfano huko kwa sababu ndo mfano rahisi. Kuna mtu pengine ana changamoto katika lile suala, katika kuliperform vizuri. Jitahidi kumtunzia siri, hata kama utasema kwamba unazungumza kwa baadhi ya watu ili kuomba ushauri, lakini isiwe spread kwa kila mmoja. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa unatoa siri ya mtu ni sawa umemvua nguo na kumtembeza uchi. Mwanadamu anapokuwa anatoa siri ya mtu kuipeleka kwa mwingine ni sawa na kumvua nguo na kumtembeza uchi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya 187, aya 187, Allah anasema hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, nyinyi wanaume ni vazi la wake zenu na wake zenu ni vazi lenu. Maana yake ni kwamba kila mmoja aweze kumstiri mwenzake. Yaani inatakiwa ifike hatua moment watu waweze kuwaona nyinyi mkiwa mna furaha zaidi. Ndio maana atasema mabinti nyinyi ambao hamjaolewa, dada zetu nyinyi mabinti wadogo wadogo ambao bado hamjaolewa and mnatamani kuingia kwenye ndoa siku moja, yaani usiombe ushauri kwa kila mtu kuhusiana na uhusiano wako, kwa sababu katika kuomba ushauri itakuja pointi moja, utatakiwa uweze kuexpose changamoto alizokuwa nazo mtarajiwa wako ili uweze kuingia, ili uweze kupata ile amani, kwa sababu mtu anapokuwa anaomba ushauri haombi tu ushauri, badala yake anataka ile, yani kwamba tunasema kwamba anataka relief, anataka moyo wake usuzike. Sijui kama naeleweka vizuri. Sasa mfano, ngoja nichukulie mabinti ambao hawajaolewa. Mfano na mchumba ataka kuolewa, yule mchumba pengine umekuja kugundua baadhi ya tabia, jaribu kuzitatua binafsi, usende kuomba ushauri. Kama ushauri muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajua mahusiano mengi sana yameharibika, mengi sana yameharibika. Why? Sababu kubwa ya kuharibika ni kuhitaji an-nasiha, kuhitajia ushauri kutoka, kwa sababu unapokuwa unaomba ushauri, yule ambaye anatoa ushauri atakuuliza, kwani wewe unavyomuona unamuonaje onaje? Ah, mimi namuona mtu mwenyewe mrefu sana, mtu mwenyewe sijui nini. Yaani maana yake kuna vitu fulani ambavyo utavitake out, utaanza kuviexpose. Ukisha viexpose, kuna mtu ambaye atakupa ushauri aina mbili. Kwa maana watu wanapokwenda kuomba ushauri, wapo watu wa aina mbili. Mtu wa kwanza, mtu ataomba ushauri, lakini atakuwa anatoa ushauri kwa lengo la kuharibu, na kuna mwingine atakuwa anatoa ushauri kwa lengo la kuweza kujenga. Sasa bahati mbaya ukakutana na mtu ambaye anaomba ushauri ndani yake ana hasad. Yaani kweli? Hii haiwezekani. Sijawahi kabisa kabisa kusikia wewe jaribu, jaribu uone. Hapana. Kwa hiyo katika suala la kuficha siri lazima watu wajue kwamba hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, yaani kwamba mke ni vazi la mwanaume na mume ni vazi la mke. Sasa ile vazi ndio maana nikasema kwamba mtu kutoa siri ya mwingine ni sawa na kwenda kufanya nini? Kumweka wazi. Inawezekana akapita njiani watu wakamwona ni mtu mwenye heshima, shekhe mkubwa na nini. Imagine una labda mume wako ni shekhe wa msikiti, ni kiongozi, alafu ndani pengine ana changamoto zile ndogo ndogo, pengine anakojoa kitandani. Tushawahi kushuhudia kesi sisi, imamu wa msikiti lakini ana matatizo ya kukojoa kitandani. Sisi tulimdharau wote, Wote ambao tulisikia ile issue kutoka kwa mke wake yule shekhe, from that time tulimdharau pale pale. Why? Kilichosababisha tumdharau ni mke wake, si sisi. Na hata katika upande wa madhambi, sisi hatutokuwa na dhambi. Mwenye dhambi ni yule ambaye vazi lake alilivua. Si inaeleweka vizuri? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hifdhu asraru ziwaj, kutunza siri za ndoa ni moja ya nukta za msingi sana. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokelewa na Amin rawahu Muslim, anasema min asharru nnasi inda Allahi manzilatan yawm alqiyama arrajulu, sawa sawa, yufdhi ila mraatihi thumma yanshur sirraha. Yani miongoni mwa watu ambao wenye shari zaidi, wabaya zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama ni yule mwanamke ambaye anajua siri za mume wake, ama ni mwanaume ambaye anajua siri za mke wake, alafu anakwenda kufanya nini? Thumma yanshiru sirraha, anakwenda kuzianika nje. Ah, yule mke wangu ananuka kweli kweli, yani. Ah, yule mume wangu ananuka kikwapa, ananuka mdomo. Hapana, kama ananuka mdomo, kama mke wako wewe ndo ananuka mdomo, mtafutie dawa zipo. Kama mwanamke wako ndo ana harufu, mtafutie dawa zipo. Hakuna haja ya kwenda kutoa siri nje kwa watu wengine. Swala lingine, swala la 9 ni asabr min alfaqr wadhaiq. Nafikiri hii nimeizungumza kule juu. Subra katika hali ngumu za kimaisha, mtu lazima aweze kufanya subra. Nilisema na tujue kwamba sajalallah baada usrin yusra. Allah subhanahu wa ta'ala ataleta nusra katika hilo suala. Pambana naye, unauza dagaa, mume wako gereji, fundi gereji, mume wako amemaliza university lakini hana kazi, mume wako pengine kazi zake za kuungaunga, pambana naye, jitahidi hivyo hivyo, sije ikasemekana kwamba yule analishwa na mke wake yule. Hapana. Na wewe mwanamke usije ukawa ni kiherehere cha kutoka nje na kwenda kunanili, mume wangu yani mimi napambana, yeye hata kodi halipi. Mwanaume gani? Na mwanaume au na mfuko wa suruali, si ndio? Kwa hiyo swala la kimaisha ni swala ambalo ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni watu kuweza kufanya nini, waweze kujua tu muda gani ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa tatizo, na tatizo hili tulitatue katika taswira ambayo iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tukiwa tumeshikamana na suala la subra, mawasiliano yaliyokuwa mazuri na busara katika ndoa zetu, wallahi nasema hakutakuwa na migogoro mingi. Busara jamani, busara muhimu sana katika ndoa. Busara kama yani ifikie hatua watu wawe wanasikiliza darsa za ndoa mara kwa mara, mtu ajue haki za mke wake, nini vitu gani ambavyo vyampa furaha mke wake, mwanamke ajue vitu gani ambavyo vyampa furaha. Lakini sasa changamoto maal asaf, yawezekana mwanamke anajua vitu gani vyampa furaha, lakini hapati ushirikiano kutoka kwa mume wake. Mtihani mwingine. Kwa hiyo pia ukiwa pale nyumbani, hebu muhimize mume wako. Kama unaona mume wako ana changamoto moja, hebu jaribu kumlingania kwa kumpa mawaidha. Kwa wewe mwanamke ambaye umeolewa, lingania mume wako kumpa mawaidha. Mwekee pale CD. Kuna shekhe mmoja Tanzania anaitwa Baba Kirwasha, weka pale zile CD ama search katika mtandao kanda ama audio ama video ambazo darsa zinazozungumzia masala ya ndoa, haki za mke kwa mume, haki ya mume kwa mke, masala ya kudumisha ndoa. Hata hii darsa pia imerekodiwa, itawekwa YouTube, iweke isikilizwe. Watu lazima, unajua muda mwingine tusiwe tunalaumiana sana. Watu hawajui jinsi gani ya kujirudisha kwa Allah. Yaani kuna mtu tayari kashapotea njia, hajui namna gani ya kurudi. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Mtu anapokuwa anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wake utakuwa baridi, atarudi tu. Na mimi niwape kodi hii wanandoa, ukijiona katika ndoa yako yani wewe ni mtu yani hauenjoy na nini, hebu jitahidi, lazimiana sana katika kusoma Qur'an. Bidhikrillah tatma'innul qulub, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala moyo.
Moyo lazima utapata furaha. Wallahi nawaambia, wewe jaribu hili jambo, jiwekee kila siku kabla hujalala, soma Ayatul Kursi. Jiwekee kila siku, kama unaweza kusoma Qur'ani pengine, jiwekee kila siku kabla hujalala karatasi mbili, ndo nasoma ndo ninalala, ninasoma ninalala, nasoma ninalala. Moyo wako utaukuta una amani, hata yale machangamoto. Unajua changamoto zingine zinasababishwa na ile msukumo wa hisia za kisheitani, kwamba kwa nini mimi nisiondoke tu hapa? Sasa mtu kama hana Mungu ama hana Allah katika maisha yake, maamuzi atakayoyafanya ni yale ya kishetani shetani tu. Kwa nini nisiondoke? Ninafanya nini? Kwa nini nimekosa nini kwetu? Ama nini? Kama amenikuta na maisha yangu, kwa nini siondoke? Hapana. Kwa ndugu zangu katika imani, nazungumza tena, nasema subra sio subra tu peke yake, busara sio busara tu peke yake. Aina ya mazungumzo katika ndoa zetu lazima ziwe ni zenye kumridhisha Allah kwanza. Changamoto nyingine ambayo ipo, hii niizungumzie kama case study. Changamoto nyingine ambayo watu wengi wanayo hususan wanaume ni kuweza kupendelea sana upande wa ndugu zao. Yaani kuhisi kana kwamba mwanamke anapozungumza kitu kuhusu mke, I mean kuhusu wazazi wa mwanaume, inakuwa ni kama yani mwanaume anatafsiri kama kana kwamba hawapendi ndugu zangu. Hapana. Inna Allaha ya'murukum bil adli, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha nyinyi mnapokuwa mnaishi na watu, fanyeni uadilifu na wema. Kuna mtu hajui jinsi ya kusolve tatizo, kila kitu ni mama yake, kila kitu ni baba yake. Yaani mwanaume, na hii kama wanaume wanasikiliza wajibadilishe sana mapema. Mwanaume hajui namna ya kusolve tatizo, kitu kidogo kakimbilia kwa mama yake, kitu kidogo kakimbilia kwa baba yake, kitu ambacho wanawake wengi sana kinawakera. Mwanaume anakuwa ni mwenye kulalia sana upande wa familia yake, kiasi kwamba mwingine anaweza pengine akajenga nyumba hapo hapo akaenda kumrundika mamake, akamrundika babake, akamrundika wadogo zake, mke wake akampa kijichumba kijimoja, kitu ambacho si haki katika Uislamu. Of course si haki. Why nasema si haki? Kwa sababu mwanamke ana privacy yake, na ni haki katika Uislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiishi na Bi Khadija, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ndugu zake, alikuwa na ammi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kaka zake, si ndio? Alikuwa na upande wa familia wengine, hakuwakusanya wale watu kuja kuwarundika. Alikuwa na marafiki, hakuwakusanya kuja kuwarundika pale. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke anahitajia private. Haiwezekani leo, mfano tu, nachukulia mfano, mwanaume amejenga nyumba ya vyumba vinne, asema kwamba hivi vyumba vinne wazazi wangu mimi nawapenda sana, nakuja nawaleta hapa wakae. Kama unawapenda sana wazazi wako, basi wapangie ama wajengee sehemu nyingine. Hii ni sehemu yetu, tumetafuta sisi. Na pia hata wazazi ambao ni wazazi wa mwanaume labda ama wazazi wa mwanamke, hususan wazazi wa mwanaume, yani si lazima sana mzazi lazima awe na skills, ajue kwamba huyu ni binti wa watu na anahitajia private. Yaani kuna wazazi wengine, mimi naweza nikatumia lugha mbaya kidogo, samahani, naweza nikasema wazazi wengine ni mazuzu, hawajui ni namna gani ya kuweza kumtriti mtoto wa mwanamke mwingine na kubeba fursa ya kwamba hii nyumba ni ya mwanangu, nitafanya chochote ninachojisikia. Hapana, Uislamu haupo hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anahitajia sisi tufanye uadilifu tunapokuwa tunafanya mambo. Kwa hiyo hili dhana ya kwamba mwanaume kwa kuwa amepewa fursa ya kufanya majukumu mengi zaidi, basi amkandamize zaidi mwanamke. Mwanamke pengine amepambana kufanya subra, wameshauriana na mume wake mpaka wamefikia hatua wamejenga na kadhalika na kadhalika, alafu mwanamke huyo huyo anakuja kupangiwa nini cha kufanya katika hiyo. Hii si haki katika Uislamu.
Hii ni sehemu ya dhulma katika Uislamu. Mwanamke lazima apewe heshima yake kama mwanamke. Haiwezekani chumba hiki cha mama, hiki cha baba, ama hiki mama anakaa, huyu dada anakaa hapo hapo, wale waje pale waje kutembea. Kama unawapenda sana, tafuta pesa basi wapangie sehemu, unless kama watakuwa hawajiwezi sana, basi unatakiwa ufanye nini? Uweze kuwaleta pale kwa muda, ama kama ndio imeshindikana sana, wamekuwa wazee, basi walete kwa ajili ya kuweza kumalizia muda wao. Lakini ile swala imekuwa pia ni tabia ambayo ipo reported sana, yaani mwanamke wa Kiislamu ama mwanamke anakuwa hana uhuru, nyumba inatawaliwa na mashemeji, nyumba inatawaliwa na mawifi, nyumba inatawaliwa na mama mkwe. Mke ndani hana kauli, na akizungumza anaambiwa wewe unawaonea ndugu zangu. Kwa hiyo hili swala wallahi ni jambo ambalo ni la haramu na Uislamu haujaruhusu hivi. Uislamu unatuhitaji sisi tuwe ni watu wenye hekima na tuwe ni watu wenye busara tunapokuwa tunafanya masala. Unampenda sana mzazi wako, mjengee nyumba yake. Unampenda sana mzazi wako, nenda kampangie. Lakini kwamba wadogo zako vijijini umewatoa, umekuja kuwaleta pale, mzazi baba mama na bado wanajiweza, umewaleta pale wamejaa, hii sio vizuri. Badala yake kama amekuja likizo anakaa mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, fabiha wa ni'ma. Lakini kuja kukaa pale forever, inaweza kuna mwingine hapendelei sana, anahitaji privacy na mume wake. Kwa hiyo haya yote Waislamu lazima waweze kuyatambua, na hii inaingia katika nukta ya msingi sana, kutatua matatizo ama kukaa katika ndoa katika hali ambayo ilikuwa nzuri, kwa maana alhikma, tarku alkalami aljarih pamoja na alikhtiyar alwaqt almunasab. Kwa hiyo naombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala sote sisi tubariki katika maisha yetu haya ndoa. Na ushauri wangu mwingine wa mwisho, ukhti zetu ambao hawajaolewa wasiache kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie watu waliokuwa sahihi katika maisha yao, sio mwanaume, badala yake mwanaume aliyekuwa sahihi katika maisha yao, na wapunguze vigezo vingi sana na stori nyingi sana. Wafanye subra, wamwombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwajalia watu ambao ni sahihi katika maisha yao, spouses ambao ni wapo sawa katika maisha yao, watakaokuwa ni sababu ya kuwaingiza peponi, na waweze kupunguza vigezo na masharti katika kuingia swala zima la ibada. Mpaka hapa tuweze kutamatisha biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kama kutakuwa na mtu yote mwenye swali basi aweze kuuliza, lakini kama hakuna tuweze kufanya tamba tamati, tuweze kuishia hapa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa kama kuna mtu mwenye swali basi aweze kuuliza, kama kuna mtu mwenye swali. Kuna mmoja ametumia swali hapa, anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, naomba kujibiwa maswali. Okay, anasema mume akimnyima mke wake ruhusa ya kutoka kisha akamwambia mke wake akitoka hiyo ndio talaka yake. Je, mke akitoka talaka yapita? Anasema ya pili, maharusi wamefunga ndoa na siku hiyo mume akafariki kwa ajili kwa ngoja nisome vizuri. Mume akafariki kwa ajali kabla ya kumwingilia mke wake kindoa. Je, mke anakaa eda? Tamam. Swala la kwanza, mume akimnyima mke wake ruhusa ya kutoka kisha akasema ukitoka hiyo ndio talaka yake. Je, mke akitoka talaka hupita? Jibu kwa mukhtasari kwamba jibu inaweza likabezi pande mbili. Pande ya kwanza ni ndio na pande ya pili hapana. Ufafanuzi ni kwamba swala la talaka, talaka hupita ikiwa masharti yafuatayo yametimia. Lakini pia kwa nini nasema hapana? Hapana, haitapita ikiwa masharti hayajatimia. Swala la kwanza, kwa mujibu wa fiqhi, ukhti yangu ambao umeuliza, kwa mujibu wa fiqhi hii talaka inaitwa at-talaq al-mu'laq, yani talaka iliyofunganishwa na masharti, muallaq. Sawa sawa, eh? Talaka ya aina kama hii Kwanza, talaka hupita ikiwa mume alikuwa ana akili timamu. Hilo la kwanza. La pili, ikiwa hajalazimishwa. La tatu, ikiwa alikusudia ya kweli kwamba hiyo kweli ni talaka, si mzaha wala tishio. Yaani kuna mwingine anaweza akasema kwamba ukitoka ndiyo talaka yako, lakini dhamira yake ilikuwa indeed sio talaka, kwa maana kwamba ilikuwa ni tishio kwamba unatakiwa uwe ndani. Inawezekana ni njia rahisi ya mwanamke kuweza kufanya nini? Kupewa onyo. Kuna wanawake wengine viburi, alalalala. Kwani mimi nimekuwa yai, nimekuwa mtoto wa kuku, nimekuwa bandama, nimekuwa figo, nimekuwa sijui nini? Si ndio hivyo vitu ambavyo havitoki nje. Kwa hiyo kama sharti lingine, kama ilikuwa kama kweli alikusudia kwamba huyu akitoka na mchapa talaka, kweli hiyo itakuwa talaka. Lakini kama dhamira yake ilikuwa kwamba ni kumtisha, sawa sawa, basi hiyo haihesabiki talaka according to the fuqahau, kutokana na yani twasema kwamba na wanachuoni wengi wa kifiki wamekuja kuonyesha masharti hayo. Lakini swala la pili, ikiwa mume alisema wazi ya kwamba ukitoka ndiyo talaka yako, basi mke ikiwa aliielewa kauli hiyo na akavunja sharti hiyo kwa hiari yake akatoka, na kule mume alishakuwa amedhamiria, hiyo kweli itahesabika talaka. Lakini mwanamke akatoka, si ndio? Na mume alikuwa hajadhamiria kwamba ile indeed ni talaka, hii haitakuwa talaka. Si inaeleweka? Lakini kama alikuwa amedhamiria kwamba ukitoka ni talaka yako, na kweli alidhamiria huyu akitoka na anaondoka, hiyo kweli inakuwa talaka. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo katika hali kama hii, talaka moja hupita mara moja mke anapotoka. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo inawezekana ikawa yes ama isiwe yes kutokana na hiyo sharti lilo la kwanza. Sawa. Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala anasema, ni mwanachuoni huyu, asema talaka iliyofunganishwa na sharti, sawa sawa, sharti likitimia basi talaka hutimia. Kwa maana hayo masharti ambayo nimeyataja juu hapo, sharti ikitimia na talaka imefanya nini? Imetimia. Na jumhuri ulama, kwa maana kwamba jumhuri ya wanachuoni ambao hapa tunamzungumzia Maliki, Shafi na Hanbali, wanasema kwamba talaka ya sharti ni halali na hutimia sharti ambapo masharti yanapokuwa yametimia. Kwa maana kwamba kama sharti lile, maana yale masharti niliyosema kule ikiwa yametimia basi talaka inatoka. Lakini talaka haipiti ikiwa mume alikuwa amekusudia kuogopesha tu, hapo talaka haipiti. Lakini talaka haipiti kwa mazingira gani? Ikiwa mume alikusudia kuzuia, hiyo sio talaka. Sawa sawa, eh? Kwa maana kwamba hii kutokana na rai ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na Ibn al-Qayyim, wao wanasema kwamba hii talaka haisemekani kama ni talaka, yani haijakuwa katika ule uhalali na ile dhawabit ya talaka. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo mtu anatakiwa afanye nini? Mtu anatakiwa aweze kufanya nini? Kafara ya kiapo, yani kafara ya yamin, kwamba ile si talaka, kwamba wewe nia yako ilikuwa nini. Kwa maana hata kama mtu atapelekwa kwa chief qadhi, atakwenda kuuliza wewe dhamira yako ilikuwa nini? Ni kumwacha mke wako ama ilikuwa ni sehemu ya kumtisha? Ah bwana, mimi ilikuwa ni kumtisha kwa sababu huyu anisikii. Ah, basi ni kweli hata hapa atafanya kiapo, basi inakuwa hivyo. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo swala la kumuogopesha mtu haiingii katika talaka, ila kama mtu alikusudia inaingia katika talaka. Lakini swala lingine ameuliza kwamba maharusi wamefunga ndoa, siku hiyo hiyo mume akafariki pengine kwa ajali kabla ya kumuingilia mke wake, je, mke anakaa idda? Jibu la wazi ni kwamba ndiyo, anakaa idda. Mke anakaa idda kamili, yani kamili kabisa ya idda. Sawa sawa. Kabla ya kumuingilia anakaa idda. Sawa sawa, eh? Na hakujamiana, hakukaa naye hata siku moja. Sasa idda yake, swali lako labda ukhti ungeuliza huyo idda yake ni ya vipi? Sawa sawa, eh? Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wale ambao waume zao wamekufa, sawa sawa, eh?
ambao waume zao wamefariki katika wanawake, wayadharuna azwajan, na wakaacha wanawake, yatarabbasna bi anfusihinna, hawa wanawake wanatakiwa wakae eda arba'ata ashhurin wa ashara, akae eda ya miezi 4 na nusu, I mean miezi 4 na siku 10. Sawa sawa, eh? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema qadha fi imra'a tazawajaha rajulun wa lam yasum laha sidaqan wa lam yadkhul biha hatta mata falaha sadaq kamilun wa alaiha alidda. Yani ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya iliyokuwa inazungumzia hadithi ya Bintu Washiq. Bintu Washiq ni kisa ambacho ni kirefu kidogo, lakini ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alihukumu kuhusu mwanamke ambaye aliolewa na mume wake hakuweza kumuingilia sawa sawa, na hakumtajia mahari, kisha mume yule akafariki, mke akawa mfanya nini? Akawa kwa maana kwamba hukumu yake ikawa ni alikaa idda kamili na alikuwa na haki ya kurithi, lakini kadhalika na mahari ilitakiwa iweze kutolewa. Kwa hiyo hilo ndiyo suala ambalo lipo na limekubaliana na kauli nyingi za wanachuoni ikiwemo Imam Malik, Shafi na Ahmad. Kwa hiyo idda ya kukaa kwamba mke amefiwa na mume wake kabla ya kuingiliwa, anatakiwa aweze kufanya nini? Anakaa sawa sawa ya. Kwa hiyo eda ipo na mahari ile inatakiwa kama mahari ilishatolewa sawa, na kadhalika suala la urithi pia lipo, haijalishi kwamba alimuingilia ama hajamuingilia. Kwa hiyo inshallah Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi wa wajuzi wote, lakini kutokana na ufahamu wangu ni kwamba hilo ndio ambalo natakiwa liwepo. Mwingine anasema okay. Anasema swali, nimefunga sunna na mume wangu ananihitaji tufanye tendo la ndoa. Je, nikikataa kuvunja saumu ni kosa? Yes. Yes, of course ni kosa. Ni kosa. Hata suala la kufunga utakiwa uombe ruhusa kwa mume wako. Yaani suala la kufunga hiyo saumu, kwa sababu wewe upo pale, yani unajua saumu inafungwa hususan hizi za sunna, mara nyingi inafungwa kwa ajili ya pia kupunguza yale matamanio. Sasa wewe kama ndani una mume, si lazima kwako kuweza kufunga, lakini kama ni saumu ile yenyewe ya faradhi, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama ni hii ya kutiba alaykumus siyam, hii usimruhusu. Lakini kama ile ya sunna Jumatatu na Alhamis kawaida, akikuhitaji fungua, kunywa maji, na ukikataa unapata dhambi. Isipokuwa tu ndo tarudi kule kule hikma. Kwa nini mwenzako amefunga? Amefunga ili apate radhi ya Allah subhanahu. Kwani wewe ukimvumilia hupati thawabu? Unapata. Kwani anafunga siku nzima? Hafungi siku nzima. Yaani kwamba umezidiwa kiasi kwamba hutaki kuelewa, haujafikia huko bana. Kwa hiyo manake kinachohitajika ni subra na hikma na busara na masikilizano. Lakini sasa wewe mwanamke usifunge kwa lengo la kumkomoa mume wako. Wewe mwanamke usifunge Ramadhani, amini hiyo saumu kwa ajili ya kufanya nini? Kumkomoa mume wako, kwamba ngoja nifunge tuone sasa kama atani. Hapana, na ana uwezo wa kukuingilia na ye hapati dhambi. Isipokuwa tu kinachohitajika hapo ni hikma ya mwanaume akuelewe, akuelewe. Lakini kama ndo hivyo tena kazidiwa namna gani, vipi, no way, no way, basi ehe. Mwingine mwenye swali lingine kama hakuna tuweze kutamatisha. Tamam, mimi nawashukuru Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila lenye kheri kwa kuweza kusikiliza, lakini kadhalika awajalie furaha katika ndoa zenu ama ndoa zetu. Na saha zangu wanawake ambao wameongezewa Mnaongezewa wanawake wenzenu, muwe na subra katika ndoa zenu. Msilete ugomvi, msivunje vyombo, msijitishie kujinyonga, msijitishie kujiua. Kujiua ni haramu katika Uislamu, la dharara wala dhirara, ni haramu katika Uislamu kujiua. Na wewe usikubali pia kumdhuru mke mwenza. Bana, maana wanawake jamani, mnatimbwili jamani, Allahu akbar, na mambo nyie, na mambo sana. Kwa hiyo jamani, wale wanawake ambao wanaongezewa waume wake wa pili wawe na subra na wajue kwamba la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, yani mmoja wenu hawi na imani ya sawasawa mpaka ampendelee ndugu yake kuliko anachokipendelea yeye, mpaka ampendelee ndugu yake kheri zaidi kuliko anavyojipendelea yeye. Wewe ukiona unapata raha katika ndoa yako, basi zile raha na wewe uwe na fursa ya kumpa wengine. Jamani, sisi tunawafundisha haya mambo. Sasa ole wenu tusikie, oh, fulani kavunja vyombo, fulani kafanya nini, fulani kafanya nini. Kwa hiyo yote haya yawe ni sehemu ya darsa. Wa ilahuna aqulu lakum subhanaka allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia, sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Kuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwa hato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala.